Kaunti ya Isiolo. Hapa wakazi na viongozi wameandamana na kinara wa ODM Raila Odinga kuhubiri uwezekano wake wa kuwania urais mwaka ujao kabla hajatangaza rasmi. Kulingana na Raila Odinga, anawaza jinsi ya kushughulikia swala la barabara mbovu katika eneo hilo. Aidha, Raila ameahidi kushughulikia mzozo wa ardhi baina ya wakazi wale.
Asilimia 35 minimum itakuja hapa chini. Hiyo imeenda half time, lakini mimi nahakikisha nyinyi kwamba kuanzia mwaka ujayo asilimia 35 ya pesa itatoka juu kuja hapa chini. Tumesema kila Mkenya awe mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu sawasawa.
Kwenye mkutano huo, baadhi ya viongozi wamemsuta naibu wa rais Daktari William Ruto kufuatia siasa zake za hasla. Hapa wengi wakimlimbikizia sifa Raila Odinga kwa jitihada zake alipokuwa waziri mkuu.
Wamesahau ati mwaka 2013 waliahidi vijana ati watapatia laptop katika kila hata kwa nasari. Sasa kijana ambaye amepewa laptop akimaliza shule sasa apewe wheelbarrow.
Mnataka kuwa ndani ya serikali ama nje ya serikali? Mnataka ndani ya serikali ama nje ya serikali? Sisi tuko ndani, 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 ndani kabisa.
Huu ni mkutano wa nne ambao Raila Odinga amehudhuria wiki hii. Zablon Macharia, Undugu TV.